Aende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Mama ya Uhuru Kenyatta. Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya watu ya Nakuru? Nani amemkabalia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefika hapa Naivasha. Asante kwa makaribisho watu wa Naivasha. Nimeona huyu Kasongo analia jana huko Eldoret. Pale Mlimani nimemfukuza. Pale Narok nimefukuza yeye. Pale Kajiado nimemfukuza. Nimekuja kufukuza yeye Nakuru. Kasongo amekwama, amerudi Eldoret. Analilia watu yao huko ati waseme tutam. Anaambia watu ya Eldoret ati yeye shida yake ni Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wacha nikuambie, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons, umesuspend constitution and rule of law, umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi, ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi, masomo ilikuwa inaendelea mzuri, kulikuwa na capitation, umeharibu masomo. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia universities inafanya kazi, umeharibu. Rais Kenyatta akiondoka, watu walikuwa na pesa mfukoni, umenyanyasa Wakenya hawana chochote. Wewe shida yako ni wewe umejiletea mwenyewe. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Wewe ukubali yule mpinzani wako wa mkuu ni Rigathi Gachagua, ndio utapambana naye kwa debe. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, hapana poteza wakati kupigana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your competitor. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot. Mpinzani wako mkuu yule atakufukuza uende nyumbani ni Riggy G mwenyewe. Na mimi nakwambia harambee, wewe unaogopa Riggy G, unaenda kupigana na Uhuru Kenyatta na hapo ichaweza kupumzika. Wewe juzi nimesema mwaka 4 hakuna kazi umefanya, unajaribu kunaivasha Kenya ati waanze kuongea mambo ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is a retired president. He is not a candidate in the next year's general election. Your opponent, the man who shall send you home by 12 noon, is none other than Riggy G ambaye ako hapa Naivasha. Kwa hivyo wewe wacha ujanja, hapana watesa watu ati vita yako iko wewe na Uhuru Kenyatta. Where does Uhuru Kenyatta come in? Kwa hii mashindano Uhuru Kenyatta alifanya mwaka 10, hawezi chaguliwa tena, ati unatangaza vita na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe, Uhuru Kenyatta akuweke nyumbani, wewe umeharibu Kenya. Wakenya wameamua ya kwamba Riggy G watampatia kura akufukuza kwenda nyumbani. Kwa hivyo Kasongo, mimi nitapambana na wewe na hapana jificha kwa Uhuru Kenyatta. Wewe ulikuwa unanidharau mimi, ati unaita Unasema mimi bado soma. Mimi nimekukimbiza wewe, unalia kama panya imeshikwa. Hapa mlimani peke yake. Mimi nilikaa mlimani mwaka 2 nikiunganisha mlima. Kazi ya mlima ninaenda kwa Kipsigis Ebu. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza unijui mimi vizuri, ulikuwa unijui mimi. Mimi nilikuwa nanyamaza najifanya mjinga, ukafikiria mimi ni mtu ya kawaida. Huyu ulifukuza ndio atakuja kutoa wewe kiti ya rais uende nyumbani. Nifukuza nisifukuze, nimwangaishe nisimwangaishe, nimsukume nisimsukume, nihangaishe Kasongo nihangaishe. Harambee! Ulikuja
Ulikuja hapa Naivasha
ukaahidi watu wa Naivasha ati ukichaguliwa utaweka maji ya mfereji kwa kila boma. Ameweka? Ni muongo si muongo? Danganya watu.